Mimi nakubaliana na moderator vile alisema, God is intentional. Labda hata tunapitia hizi changamoto zote wakati huu ili tusome na tuelewe hakika kwamba tukiingia kwa voting booth, that is very important. The decision you make when you are there is very important. It will determine whether your child goes to school or does not go to school. So ufikirie hata ukiletewa pesa, sababu unajua watu kama wamepora, watu wako kwa wash wash, watu wako kwa wizi. Pesa lazima wawe na pesa ama namna gani? Lazima wawe na pesa zenu. Tuchukue zote, tusipige kelele, tuende polepole. Ni kweli vile Secretary General wetu amesema. Nimetoka Mombasa leo asubuhi, nilikuwa Kwale, nilikuwa Mombasa, nimeongea na watu wa Kilifi, nakuta viongozi wengi, grassroots leaders. Shida ni hii hii. I was in Kwale in a meeting where a lady stood up and she spoke and almost drove all of us to tears kuhusu hii maneno ya SHA. Katuambia, unajua kuna mradi ule uliletwa na serikali yenu ya Jubilee, ulikuwa unaitwa Linda Mama, ulikuwa unatusaidia. Mimi nawahakikishia, if you trust me, mkinipea hiyo maneno, nitarudisha Linda Mama and we will clean up this madness that you are seeing hawa wametuletea katika sekta ya elimu. Then we manage our country properly so that people know what needs to be done and so on. Kwa sababu we have the capacity, we have the resources, and we have people who love their country, who want some work to be done. Na tutashirikiana sisi wote. Haya maneno mnasikia, usisikie hii porojo ya watu wa serikali eti, oh, watu wa upinzani watakuja ku... Hayo ni